Bana, leo nimekuletea application tano bora za kuedit video kwenye simu. Kulingana na experience yangu, nimekuwa nikitumia application za kwenye simu kwa muda mrefu sana kuedit video, kuedit picha, kuedit kila kitu. Leo nimeona nikupangie hizi application tano. Sijazipanga kimpangilio, lakini acha nianze na Viva Video. Viva Video ni application moja ya zamani sana. Kwa wale ambao tumeanza kitambo kuedit video kwenye simu, lazima tunaifahamu Viva Video, lakini ilikuwa sio nzuri sana. Lakini kwa sasa hivi ina mambo mengi kulingana na teknolojia inabadilika, kwa hiyo imejazwa vitu vingi sana na kwa sasa hivi inaendana na CapCut. Japo wenyewe inatofautiana vitu vidogo, ina auto caption, ina camera tracking, ina HD enhance, voice isolation, keyframe na AI kibao kama CapCut. Lakini utofauti wa CapCut na hii ni kwamba CapCut tunajua ina vitu vingi, ila inataka sana uwe premium, tunajua. Sasa Viva Video yenyewe nayo japo wanataka premium, lakini sio sana kwenye kila kitu kama ambavyo wanataka CapCut. Lakini ina vitu vingi pia na vitu vyote ambavyo viko kule pia na vimeongezewa vingine viko huku pia. Ni application bora sana kama una edit video kwenye simu, inabidi uizingatie na uicheki. Na kama unatumia CapCut basi hii haiwezi kukushinda kwa sababu vitu ni vile vile, vina majina sawa, japo vinatofautiana kidogo sana. Na application nyingine ambayo nataka nikutajie leo ni Power Director. Unajua hii ni moja ya application ambayo watu wanaifahamu lakini hawaizingatii sana kwa sababu zamani ilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ina vitu vingi sana humu kwenye Power Director sasa hivi ni tofauti na Power Director ya zamani, kama ilivyokuwa Viva Video ilivyobadilishwa. Power Director sasa hivi bana ni tofauti kwamba ina vitu vingi sana. Yaani kwanza inakaa landscape, inakaa portrait pia. Mwanzoni zamani ilikuwa inakaa landscape tu, lakini bado ina auto caption kama CapCut, ina stabilizer kuweka video sawa isicheze cheze. Kuna border na shadows, yani kuweka kivuli au mipaka kwenye kitu. Pia ina rotate kama nilivyosema, ina upscale video kuiongeza quality, ina effects kibao, ina text to speech. Ukiachana text to speech pia ina vitu vingi sana ndani ya hii application. Kuna hii KineMaster, application moja ya zamani pia lakini imeongezwa. Na hii nimeweka hapo kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Unajua kwenye Power Director ni moja ya application kali sana kueditia, ina audio nyingi ndani yake Power Director ile, lakini kwenye kusave video inachelewa sana. Sasa ukitumia KineMaster yenyewe ina save chap sana, yani ina save haraka sana, ina edit haraka, inaweza ikabeba, inaweza ikawa nyepesi kwenye kila simu. Yani ni application moja nyepesi sana kuitumia. Na pia ina vitu vingi sana kwenye asset store. Kama nilivyosema hapo juu, nimeona imeandikwa fast, kuna stickers kwenye asset store, stickers ziko nyingi, effects ziko nyingi, transition ziko nyingi. Pia ina sehemu inaitwa super resolution kuongeza quality, kuna effect audio na sound effect ziko nyingi. Kuna kitu kinaitwa ducking ambacho nakipenda sana kwenye hii CapCut, kwenye hii KineMaster. Hii ducking yenyewe ina balance sauti yako unayoongea na beat vinakuwa vinapishana pishana hivi ili moja iwe nyuma nyingine iwe mbele. Kwa Kiswahili tunazoaga kuita KineMaster. Ni application moja hatari sana, nyepesi sana. Ukitaka kuedit chap chap ni huku. Yaani vitu viko vingi huku, ukianza kuvinstall, yani inabidi uinstall huku, alafu kuna hii sasa Motion Ninja. Hii ni application moja ninayoiaminia. Haiwezekani kutokuiweka kwenye listi. Hii application bana pia ni unasimamisha simu kama zilivyo hizo Viva Video na CapCut. Ila hii sasa bana ni application moja heavyweight, yani ina vitu vingi na vitu vizito ndani yake ambazo kuna kama hiyo 3D tracking kama unaiona hapo, una track 3D. 3D tracking ipo hadi kwenye ile tracking, camera tracking ipo mpaka kwenye CapCut na Viva Video, lakini ni tofauti kabisa na hii ya huku. Huku kuna camera tracking, yani vitu vile ambavyo applications zingine haina. Vipo labda kwenye Node Video ambayo siwezi nikaitaja kwenye hii video. Kuna audio effects, kuna shadow and stroke, kuna effects, kuna 3D scene, kuna groups, yani unaweza ka group layer zako, kuna keyframe, kuna shape na pen tool, pia kuna vitu vingine vingi ambavyo application nyingi huvikuti. Na mimi hii ni application moja ambayo napenda kuitumia, na kama unavyoona hiyo kitu ninachoonyesha ni wakati na edit hii video. Hii video nimetumia application tatu. Mimi huwa situmiagi application moja, kuna application inaweza kawa na hiki kakosa hiki, kwa hiyo unatumia zote. Naweza nikatumia mbili, naweza nikatumia tatu katika video moja. Lakini mara nyingi huwa natumia hii Motion Ninja. Japo shida ya Motion Ninja bana ni application moja nzito kidogo kwenye baadhi ya simu. Inaweza kufanya simu ipate moto kama simu yako haina uwezo sana au processor yake haina nguvu, lakini ni moja ya application ambayo inaweza ikafanya vitu vingi na vitu vizito ambavyo application nyingine haziwezi, japo ina uhaba wa audio hizo na sound effect.
ila vitu vingine ipo fresh sana. Kuna hizo audio spectrum ambazo application nyingi hazina. Sasa kuna hii CapCut bana. CapCut naiweka kwenye list pia kwa sababu nisipoitaja CapCut nitakuwa na ubaguzi fulani, kwa sababu CapCut kwa sasa hivi ni application ambayo inajazwa vitu vingi sana, yaani ina vitu vingi ndani yake, japo si vyote vinaweza vikafanya kazi, ila vitu vingi sana. Kuna hizo kwa adjust, kuna huwa napenda kuitumia CapCut kwa sababu inakuaga na fonts nyingi sana, inakuaga na text animation nyingi sana, japo Motion Ninja pia ina animation, ila vingi kwenye Motion Ninja vinataka wewe uadjust adjust nini, lakini CapCut tayari umeshawekewa. Una AI tools nyingi sana, una text to speech, auto caption, animation hizo, audio kutoa kelele kwenye sauti. Na pia nimesahau kuongelea pia Power Director ina AI tools nyingi, unaweza ukagenerate picha ndani ya application, kugenerate sticker na hawa pia CapCut inaruhusu kugenerate sticker ndani ya application na vitu vingi sana vya AI. Ni application ambazo ukizizingatia.